Limekuwa ni jambo la kawaida sana kuona watu mbalimbali wakitumia mtandao wa Instagram kutakiana heri ya siku ya kuzaliwa, hususani watu wa kawaida na hata wale masupastar pia. Safari hii ni Harmonize. Harmonize, mwanamuziki kutoka WCB, ameamua kutumia Instagram yake kumuwish siku ya kuzaliwa mpenzi wake au mama kijacho wake wa kuitwa Sara. Harmonize kupitia Instagram yake ameandika, "Happy birthday Sara wangu, na kupenda kila hatua ya mwanaume basi kuna mwanamke imara pembeni yake. Umekuwa mstari wa mbele kunisapoti na kuniongezea maarifa, jitihada na kupenda Sara TZ. Mtafute mtu akutafsirie, nimeshamaliza. Hashtag 911 tarehe 9 ya mwezi wa 11 2017." Sasa ujumbe huu wa Harmonize kwenda kwa mpenzi wake Sara kwa kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa umepata maoni tofauti tofauti, wengi wakimpongeza, lakini wengi wakimponda, kwa sababu historia inaonyesha kwamba Harmonize kabla ya kuwa na Sara alikuwa kwenye mapenzi na star kutoka kwenye ukoo wa Bongo Movie Tanzania, namaanisha Jacqueline Wolper. Sasa timu Jacqueline Wolper wamekuwa wakimtupia maneno makali sana Harmonize pale ambapo anakuwa anaposti picha yoyote au posti yoyote inayomuhusu Sara, haijalishi kwamba kwa ubaya au kwa uzuri, lakini mashabiki wengi wamekuwa wakimponda sana mshikaji na kumwambia mwanamke gani huyu ambaye unaishi naye, kama vipi, rudi kwa Jacqueline Wolper. Lakini wengine wakimwambia Wolper kwamba achana na Harmonize kwanza na kuzingua, wala sio level zako. Ushanielewa bwana. Lakini ujumbe huu kikubwa ni kwamba unaonyesha dhahiri shairi kwamba bado Harmonize ana mapenzi makubwa sana na mpenzi wake Sara, ambaye pia taarifa zinasema ni mjamzito. Kwa hiyo soon as possible Harmonize ataitwa baba. Kwa stori nyingine kama hizi na nyinginezo, hakikisha kwamba unabofya kitufe cha subscribe kwenye channel ya Gilly Bonny Online TV.